Hii ni moja kwa moja tukiwa tunaendelea kukupa updates mbalimbali kutoka Fahamu TV, na hapa nimekuletea habari inayomhusu Bwana Puff Daddy anayejulikana kama P Diddy. Tunajua kwamba yupo katika mlolongo wa kesi tofauti tofauti zinazomshikilia mahakamani mpaka sasa. Ni kwamba mama yake Sean Diddy Combs, Janice Smalls Combs, amejitokeza kumtetea mwanawe wakati anakabiliwa na kesi za biashara ya binadamu kwa ajili ya ngono na tuhuma nyingi za unyanyasaji wa kijinsia. Kwenye taarifa aliyoitoa kupitia wakili wake kwa Page 6, Janice alisema inavunja moyo kuona mwanaye akihukumiwa kwa stori iliyotengenezwa kwa uongo badala ya ukweli. Janice alikiri kuwa Diddy si mkamilifu na amefanya makosa, akielezea kuwa alikosea kwa kutokubali ukweli kuhusu vurugu dhidi ya mpenzi wake wa zamani Ceci, kama ilivyoonyeshwa kwenye video za hotelini. Pia alielezea kuwa uamuzi wa Diddy kumaliza kesi ya Ceci nje ya mahakama ulitokana na hofu ya ukweli kuwa tata na ngumu kueleweka. Janice aliendelea kusema kuwa kutoeleza ukweli kwa uamuzi kwenye suala moja hakumaanisha Diddy ana hatia ya madai mazito yanayomkabili. Alitoa mfano wa watu walionyimwa haki zao kutokana na historia yao ya zamani, akisisitiza kuwa kila mtu anastahili kusikilizwa mahakamani. Na tukirudi moja kwa moja Afrika, nchini Nigeria, hapa namzungumzia nyota wawili wa muziki kutoka Nigeria, Wizkid pamoja na Davido. Wamejikuta wakiingia kwenye headlines baada ya Wizkid kumtupia madongo Davido kwenye mtandao wa X, huku akidai kuwa Davido hana kipaji kumzidi licha ya wawili hao kuwa na ukaribu mkubwa hadi kupanga kufanya ziara ya pamoja ya kimuziki. Tangu siku mbili zilizopita, Wizkid amekuwa akitupa vijembe kwa Davido huku akihusisha vitu mbalimbali ikiwemo utajiri wa Davido, ingawa hakuna majibu aliyopata kutoka kwa obo huyo Davido. Bado chanzo cha Wizkid kurusha vijembe hivyo kwa Davido hakijulikana, kitu kilichopelekea wengi kuhisi labda ni kiki tu ya kuachia project yake mpya ambayo aliitangaza ujio wa hivi karibuni. What's going on kati ya wawili hawa? Mimi naitwa No Dislocation na hii ni Fahamu TV. Kazi yangu mimi ni kukupa story, yani story after story. You got me?